Imeelezwa kuwa wazazi na walezi wa familia hapa nchini wametakiwa kusimama vema katika nafasi zao kwa kujenga familia zenye maadili na kusimamia watoto kushika mwenendo bora utakaowawezesha kuwa wazalendo kwa nchi yao. Watoto wengi wa kipindi hiki wanakuwa kwa kukosa usimamizi sahihi kutoka kwa walezi, hatua inayowafanya kuiga hata mambo yasiyo na tija. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika siku ya familia ya Chuo Kikuu cha Arusha, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Emmanuel Matiku amesema wazazi na walezi wana mchango mkubwa kuhakikisha kuwa tunakuwa na kizazi kijacho kilicho bora kwa kuwafundisha watoto mambo mema na yenye maadili.
Wazazi na watu wazima ni role models, vijana wanajifunza kutoka kwao. Sasa kama maadili, tusitegemee kwamba vijana kwa mfano watakuwa na maadili mema kama sisi watu wazima na wazazi wao hatuna hayo maadili.
Wazazi wawafunze watoto wao wamjue Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumbaji wetu katika hali ya utoto. Na maandiko yanatuambia kwamba hata watakapokuwa wamekuwa wakubwa hawatamsahau Mwenyezi Mungu na watakuwa katika maadili safi ambayo atawezesha kufanya kazi katika ulimwengu huu na katika ulimwengu unaokuja.
Kwa upande wao, wazazi waliohudhuria siku hiyo wamesema wazazi wengi wamesahau wajibu wao kwa kuacha watoto wafundishwe na wanayaona kwenye runinga bila kutambua madhara yake.
Wanaangalia hata mambo ya, kwa mfano, watu wadogo wanakwenda kwenye video ambazo zinaonyesha mambo ya ngono, mambo ya zinaa, mambo ambayo labda ni ya kuvuta bangi, madawa ya kulevya, mauaji.
Elimu ya kwanza inaanzia nyumbani. Kwa hiyo wazazi wahakikishe kwamba wanawalea watoto katika maadili mazuri, hata anapokuwa anaharibika, lakini mzazi yeye anakuwa amefanya sehemu yake, akichangia na walimu pia shuleni, inakuwa inawasaidia pia.
Siku hiyo ya familia imefanyika ikiwa na lengo la kukumbushana wajibu pamoja na kutilia mkazo mambo ya msingi katika kujiletea maendeleo. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.